Na hii hapa ni mara baada ya kufanya performance kali kupitia show inajulikana kama Afro Nation. E bana, yako mengi ambayo nitakujuza leo, ikiwemo pia yeye mwenyewe ameweza kuzungumza ama kushukuru kwa wale wachache wote ambao mmetambua kile ambacho amekifanya kupitia show kubwa hii hapa, ambapo kwenye hii stage iliweza kushambuliwa na wakali wa muziki kutokea hapa barani Afrika, akiwemo Wizkid, bila kumsahau Burna Boy kutokea nchini Nigeria. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba kutokea East Africa hapa tumewakilishwa na msanii mmoja tu ambaye anajulikana kama Simba Diamond Platnumz. Mara ya mwisho nakumbuka Chibu alizungumza pia kwamba endapo itatokea siku akafumba jicho lake, yani ile akazima akafariki, kwa sababu hakutaka kabisa kupepesa macho. Alizungumza mwenyewe kwamba endapo itatokea siku mimi nikafariki, sijui ni nani ambaye ataipeperusha bendera ya mziki wa Bongo Flava. Kwa upande wako wewe pia unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi hapa juu ya kile ambacho unakifikiria endapo Chibu D atazima jicho lake kwenye mziki wa gemu la Bongo Flava. Unafikiri ni nani ambaye anaweza akapeperusha bendera hii hapa? Kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama tayari watu wameanza kuconfess kwamba blaza, hatuoni ni nani ambaye atakwenda kutuwakilisha huko mbele endapo wewe utaamua kuachia kijiti hiki hapa cha mziki wa Bongo Flava. Japo tumekuwa wagumu ama wakaidi, lakini kwa vitendo Chibu amekuwa anathibitisha kauli zake ambazo anazungumza kutokana na makubwa ambayo anayafanya. Ni kama ambavyo nimekufahamisha pia, just imagine kupitia Afro Nation show ambayo inahusisha wasanii wakubwa wengi tu kutokea barani Afrika. As I told you before pia kwamba kutokea ukanda wetu wa East Africa ni kama tumedhalilika fulani hivi, kwa sababu tumewakilishwa na mnyama mkali anaitwa Simba. Kama ambavyo jina lake mwenyewe anajiita Simba, ameonyesha ukali pia kwa kulimiliki stage kubwa hili hapa linaitwa Afro Nation. Sasa baadhi ya media pia zimeonyesha umuhimu ama kufahamu kile ambacho amekifanya Simba kwenye usiku huu hapa, baada ya kutoa kongole zao kupitia kwenye peji zao muhimu huko ma Instagramoni. E bwana, mpaka sasa hivi mimi niseme tu nilichogundua ni kwamba ni kweli wako watu wengi ambao wanabeza kile ambacho amekifanya Chibu ama Diamond Platnumz kwa usiku ule pale wa jana, lakini kubali tu kwamba Diamond Platnumz bwana amefanya makubwa. Na just imagine kutokea East Africa, show ambayo imekusanya wasanii wengi kutokea hapa barani Afrika, eti alikuwepo yeye peke yake kutokea ukanda huu hapa. Ndugu zetu Kenya huko kunani? Bwana, kwa sababu Chibu alisema haoni ambaye atawakilisha bendera ya TZA, lakini sasa nafikiri inakuwa ni bendera ya East Africa nzima. Ndugu zangu akina Eddy Kenzo huko Uganda, kuna nini kinaendelea? Bwana, ndugu zangu hapo Uganda kuna kitu gani? Rwanda pale, Burundi, bwana, kuna kitu gani kinaendelea? Hatuoni chochote. Tumeona Simba akipambana mwenyewe kushambulia jukwaa hilo hapo akiwa amebeba bendera ya mziki wa Bongo Flava, mziki ambao tumekuwa tunalalamikiwa una vitu vingi ambavyo haviutambulishi mziki wetu kwa vile ambavyo umekuwa unafanya. Lakini Chibu D huyu ambaye amekuwa akilalamikiwa kwamba mziki wake wa hovyo haujakaa vizuri, ndiye mwanaume ambaye ameweza kusimama kwenye hii stage na kuweza kuwakilisha Tanzania, na ikaonekana kwamba Tanzania kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz, lakini kuna game pia inaitwa Bongo Flava. Eh bana, hayo si maneno yangu, ni maneno pia ya mashabiki. Niko na maoni ya Watanzania wengi hapo, utafahamu leo. As I told you before, pia nitakufahamisha kile ambacho amezungumza Diamond Platnumz mwenyewe, lakini kingine pia ambacho utakifahamu ni juu ya hii page ambayo imeweza kusifia ukubwa ama mchango wa Chibu kwenye nchi yetu juu ya kile ambacho amekifanya sasa kupitia hii hapa inaitwa Afro Nation. Mimi ni kazini wako naitwa Samba. Moja kwa moja tunazama kufahamu Watanzania wenzetu wanazungumza nini juu ya kile ambacho amekifanya mwakilishi wetu huyu hapa kupitia mziki wa Bongo Flava kwenye show kubwa kabisa hii hapa ambayo tulikuwa tunategemea tutaona wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania. Unadhani ni kweli Chibu akifunga siku atakapofumba masikio biashara itakuwa imeisha kwenye game yetu? Sijui. Mimi nasubiri pia maoni yako. Sehemu ya kunijuza unachokifikiria ni hapo down imeandikwa comment. Click zeni twende sawa, cause mimi napita sana na jumbe zenu. I'm here for you. Hapa anapita na moja kati ya peji inasema, sitachukua muda wako kabisa mtazamaji. Anasema tumebarikiwa wasanii wengi, lakini Diamond Platnumz ndiye msanii bora kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania katika muziki wa Bongo Flava, akicheza miguu yote miwili iliyomfanya abaki kuwa juu siku zote. Diamond ni mwingi, anasema Diamond Platnumz ni mwimbaji na mtunzi mzuri wa muziki, lakini pia mwenye uwezo wa kiushindani na wasanii wa mataifa ya nje.
Ambaye ameshachukua tuzo nyingi na ni mmoja kati ya wasanii wanaolipwa pesa nyingi pale ambapo wanakwenda kufanya ama kutumbuiza kwenye majukwaa haya hapa. Huyu hapa anasema amekuza na kuinua vipaji vingi vipya vya wasanii, wachana na hawa, wachana na hata kuwainua wale waliowakuta, achana na hata kuwainua wale aliowakuta katika game kwa namna moja ama nyingine, kama sifa tumpe kama anavyostahili kupewa. Sasa Diamond Platnumz pia ndo msanii ambaye amekuza pia hata wale wengine ambao waliowakuta kwenye game hii hapa ya Bongo Flava. Muda wangu ni finyu sana, that's why pia anajaribu kwenda kasi tuweze kuelewana. Nafikiri pia kila kitu kina sound na kina kaa fresh pia. Hapa chini ameendelea pia kwa kusema kwamba anasema amekuza na kuinua vipaji vya wasanii wachanga na hata kuwainua. Nafikiri hapo nimepita, lakini pia hapa ameendelea kwa kusema kwamba anasema mafanikio kimuziki na nje kimuziki na nje ya muziki, basi jamaa kayapata, na anaendelea kukaza, maana game ina wapinzani sana. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Harmonize, Mario, hawa ni miongoni mwa Watanzania katika kupeperusha bendera ya nchi katika mataifa ya nje. Anasema sanaa ya Bongo Flava inakuwa kwa kasi sana, ukilinganisha na miaka ya nyuma utaona utofauti uliopo. Sasa huyu ni miongoni mwa hii peji ambayo imezungumza namna ambavyo Chibu ameweza kuchangia vizuri kwenye game ya Bongo Flava. Lakini moja kwa moja nitakupeleka kwa TZA, nitakurudisha kwa shukrani za Chibu D Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekizungumza baada ya kuona kuna watu wametambua umuhimu wa kile ambacho amekifanya huko nje. Huyu hapa anaitwa Baharia Mtaalamu, anasema hakuna kama Diamond na hawezi kutokea. Wewe pia endelea kuniandikia hapo ujumbe wako mtazamaji. Bosco Cosmetics anasema hata mi hakuna atakayetokea kama mimi. Sawa mwanangu. Anaitwa Big Natalias anasema na yeye asiwabanie wenzie, tatizo anabana sana wenzie wakitaka kutoboa, anabana ili sifa zimwendee yeye pekee, anawashika halafu anaweka vinyongo. Sawa mwanangu. Huyu hapa anasema yani kabisa hajawahi kutokea na hatotokea. Sawa. Bana, nafikiri bila kupoteza time yako nikujuze kile ambacho ameandika Diamond Platnumz baada ya kuiona hii page ambayo imetoa sifa zake kwenye muziki wa game ya Bongo Flava. Ameandika hapa, anasema inshallah Mwenyezi Mungu atubariki nasi industry yetu ifanikiwe kwa kiwango cha juu zaidi. Sawa. Huyu hapo ni Chibu D Diamond Platnumz ndicho ameweza kujibu. Anashukuru na anaomba industry yetu iweze kubarikiwa ili tupate wasanii wengi kama yeye na waweze kuwakilisha nchi zaidi. As I told you before pia kwamba ndo mwanaume mmoja ambaye amesimama pale kuwakilisha nchi kama nilivyokujuza kutokea East Africa, huku hata Zambia sijaona jamani, ndugu zetu kuna nini huko wakina Roberto. Osea Mwalengo anasema kwa mnataka kusemaje kama Chibu ndio nani kwenye mziki wetu? Hawa jamaa ambao wamefanya hii hapa shukrani kwa niaba ya media nyingine wanaitwa Times FM, wao wameona wasipepese macho, wameandika wanachoweza. Sai Kayasta anasema mtoa posti akili hana, Mungu ndo kamleta na atamleta mwingine zaidi yake, hebu acha kuingilia mambo ya Mungu, wewe hujui kesho. Jamaa kaamua kupinga kabisa huyu hapa. Sawa, lakini kwa huu wakati bwana mwenye chake hebu tumpe bro. Mbona unakuwa hivyo? Lakini akili za mtu mweusi bwana. Huyu hapa anaitwa nani? Anaitwa JTZ, anasema akili za mtu mweusi bwana, ndio maana mnalogana. Ina maana kwa fikra hizi hata kujaribu kufanikiwa ama kufanikishana ama kufanikisha mtu mwingine mtashindwa, kwa kuwa mmeshawaza kwamba hakuna na hakutakuwa, eti mawazo ya mtu makini. Badili hiyo title. Sawa bwana, hapa ni kila mtu anazungumza cha kwake. Nimekujuza pia, wewe unaweza kuniandikia hapo chini ujumbe wako, kwa sababu Tanzania ni nchi yenye amani, so feel at home, niandikie kile ambacho unaweza kuniandikia sasa hivi. Mimi ni kazini wako naitwa Samba, niko hapa pia kukujuza mengine kibao kadri time itakavyokuwa inaniruhusu. Let's go.